Tusikubali hii siasa ya mzozano ifanye tuondoe focus mahali ambapo tunaenda, kwa sababu siasa huja na hupita. Tukianza siasa za mrengo, tukijitenga sisi eti sisi watu kwanza, sasa tuna maringo sana, tunajiita watu wa mlima. Hii siasa yetu ya mlima itatutenganisha na the other parts of the country. We must not do that because Kenya is one country. Tusijitenge tuonekane sisi ni kakabila kanapenda kujitenga. Ni mranyita hii yabe.
Tukubali kukaa mahali Wakenya wengine wote wako. Tukae kwa serikali. Rais amejaribu kuunganisha nchi yote. Siku ya leo unaona watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa Eastern, watu wa Central, watu wa Mombasa, wote wamekuja serikalini. Watu wakija kwa serikalini, na sisi tusikubali wakati wanaingia na sisi tunatoka. Mtu yote atatuambia twende nje ya serikali, tusikubali kwenda hiyo njia. Sisi tukae ndani ya serikali, ndiyo mahali rais anagawa mali ya nchi, tuwe hapo.
Barabara yetu sasa iko na pesa, itajengwa yote hizo kilomita 40 ambazo zilikuwa zijengwe sasa bila kusita. Hata siku ya kesho tutakuwa pale Gathara to commission the other section ile ya kwenda kwa kina dada yangu kule kwa njia ya Kaveri huko kuzunguka mpaka pale Kayugi. Kwa hivyo kuna kazi nzuri ambayo inaendelea na tunashukuru Mungu sana. Najua hata mmeona pale Washofe bado kuna barabara inaendelea, si kweli jameni?
Rais ameweka mstari ya kwanza ni wa kuhakikisha ya kwamba hii nchi yetu haiwekwi katika ile list ya zile nchi ambazo zimeshindwa kulipa madeni. Kwa hivyo ile kitu imefanya tukue kidogo kidogo, hatujakimbia mambo ya barabara, ni hiyo madeni. Lakini rais, kwa sababu huwa tunaongea sana nikiwa chairman wa barabara, ako na mipango miema, ako na mipango amepanga vizuri ya kuhakikisha ya kwamba contractor wote wamerudi kazini, ndio barabara zenu zote tuzimalizie kabla ya mwaka wa 2027.
Wakiisha kukusanywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa askofu wote pamoja na waklero wote na watu wote.
Kwa salama. Umekasirika sababu ya mgeni? Hata si moja. Mungu
Mgeni ametutembelea. Namwalika Bwana Kariuki ndio aweze kumkaribisha mgeni.
siku ya leo na amejumuika nasi. Nachukua fursa hii kumkaribisha pamoja ya watu walikuwa wananisikia, isipokuwa Mheshimiwa Kwenya. Mheshimiwa Kwenya, kwa msaada wako na kuwa rafiki wa karibu wa hii kidogo ya chumvi. Ni kweli?